Salamu. Habari sasa hivi?
Safi.
Uko poa? Vipi hapa kuna nini? Mbona naona kama vile kuna mabadiliko fulani hivi?
Hapa bwana soko wamelibomoa.
Eh?
Wametubomolea soko, yani kama mimi nilikuwa hapa, eti wanataka kujenga soko kikubwa. Sasa mimi nitapajuaje kwangu kwamba mimi nilikuwa hapa?
Kumbe soko limebomoka.
Wamebomoa bwana.
Haya, sawa sawa sawa.
Wanatuharibia malengo hao.
Sawa sawa. Kazi njema. Nitakuja. Na mganga. Mganga shikamoo. Sasa mganga, andaa dawa nyingi nyingi. Lile soko la pale na lile pale limebomolewa lote, soko lote alipo limebomolewa. Andaa dawa sasa hivi, najua hakuna mtu anayekumbuka dawa yake ilikuwa wapi. Andaa dawa za kushanta. Soko lote lote alipo lote kabisa, lote limeisha kabisa. Najua sasa hivi utapata wateja wengi kuja kununua dawa mpya. Tafuta dawa mganga, tafuta dawa. Haya haya haya. Mganga nilikuwa nimesahau kukwambia mimi nataka sasa hivi niwe dalali wako. Nataka kuwa dalali wako niwe nasambaza dawa kwa sababu najua ile dawa ambayo ulikuwa umempa mama nani yule mama nani? Ile dawa mwanangu alifanya kazi vizuri akapata wateja wengi. Sasa mimi nataka niwe dalali wako kuanzia leo yani. Kuanzia leo leo. Ndio. Bado unaishi pale? Unaishi pale pale? Haujatoka? Sawa sawa sawa. Mimi nitakuja sasa hivi nakuja. Mimi naanza na huyu hapa chap chap haraka haraka yani. Haya haya haya. Wewe boss. Kwanza nimeona umefanya kazi nzuri sana, si ndio? Lakini sasa njoo nikwambie. Mimi hapa ni dalali.
Dalali.
Nasambaza dawa za biashara.
Dawa za biashara.
Yaani watu wote walikuwa kwenye ile soko wote hapa hivi. Walikuwa wana dawa za biashara, maana watu walikuwa wanauza sana.
Hapo hata mimi hata si ndio niko nahangaika, niko natafuta warau sehemu yangu ni wapi ili wakishajenga ndio najua nielekea fulani, kwa sababu nilikuwa nimeweka kadawa na sipakumbuki tena wamevunja.
Sasa usianze kusumbuka. Kwanza hizo dawa sisi zimesharibika. Mimi nakupeleka kwa dokta. Mimi hapa ndiye dalali wa dawa zake. Mimi ndo nasambaza dawa. Mimi nakupa.
Unamjua ambaye ana mambo konki kwamba wateja watamiminika.
Mimi ndo dalali, mimi ndo konki.
Hayo si ndio mambo.
Sasa usihangaike sana.
Kumbe hapo niache kuhangaika. Tutaenda lini sasa wakimaliza kujenga?
Okay, sasa hivi
Sasa hivi. Sasa nikileta isitakaa watajenga lini?
sasa hivi kuna wateja wengi wataenda kule. Wewe inabidi uwahi mapema sana, ndio maana mimi nimeamua nianze na wewe.
Tuende kufanya booking.
Yes. Sasa nikwambie. Tufanye hivi, nakupa namba yangu ya simu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Nakupa namba yangu ya simu, uende simu.
Mimi sijaja na simu.
Haya, hebu nipe namba yako ya simu.
06 21 58 44 69.
21 58 44 69.
Unisaidie sasa.
Usiwaze brother, usiwaze.
Sawa sawa. Haya.
Imeita.
Ehe, nimeiacha hapo hapo ofisi.
Sasa mimi hapa nitakufanyia muamala mzima.
Sawa sawa.
Usiwaze boss.
Unisaidie. Haya haya, unisaidie.
Haya haya haya. Haya poa.
Haya.
Sikia nikwambie. Nataka tufanye biashara hapa sasa.
Sawa.
Unajua hapa wote walikuwa wanafanya kwenye biashara hizi zote hizi. Walikuwa wanatumia dawa.
Ndio.
Sasa mimi hapa ni wakala. Ni dalali.
Ndio.
Nina daktari wangu mkubwa kabisa anatoka India. Unasikia?
Eh?
Natoka India. Mimi nataka nianze kukuzia dawa, si ndio?
Dawa gani? Dawa za kiasili asili au za kienyeji?
Dawa za biashara. Dawa za biashara blaza, sikia nikwambie.
Sasa mimi na dawa za biashara wapi na wapi? Wewe, nitaanza kukemea hapa.
Unataka kufanya biashara, unataka kufanya biashara?
Ni biashara za madawa staki. Tena ushindwe kwa jina la Yesu.
Sikia, fanya muamala wa pesa blaza. Kama unataka.
Mimi nakukataa kwa jina la Yesu.
Ndio maana mnakuwa maskini, mnakuwa kwenye vibanda kama hivi hapa kwa sababu hamtaki kutumia dawa nyie watoto nyie.
Nakutupia moto wewe. Tunatumia dawa gani? Tunamtumia Mungu wetu.
Sasa Mungu wenu, ndio maana wanaomtia Mungu ni wale ambao wapo kwenye mabenki, kwenye maduka makubwa. Nyinyi ndio maana nyinyi mlikuwa hapa hamtumii dawa.
Shetani mkubwa wewe. Shetani mkubwa. Kibanda chako kilikuwa sehemu gani? Kilikuwa sehemu gani?
Kilikuwa ndo haukumbuki.
Ndio ushindwe kwa jina la Yesu.
Wewe sasa acha ujinga bwana,
Pepo mkubwa wewe. Wewe ni pepo mkubwa wewe.
tumia dawa bwana, vipi wewe?
Nitumie dawa gani? Mimi natumia dawa yangu ni Mwenyezi Mungu aliyeniumba.
Na hata wewe inabidi uokoke Mungu, utii Mungu.
Kwanza Mungu mwenyewe hakujui wewe, hakujui.
Ananijua. Nani aliniumba nani?
Hakujui.
Aliniumba nani?
Ah, alikumba saa ngapi wewe?
Aliniumba nani? Aliniumba mimi, aliniumba kwa jina la Yesu ushindwe kabisa.
Hakujui kwa taarifa yako. Acha ujinga wewe. Kwa jina Yesu saa ngapi?
Ushindwe. Ushindwe na utoke hapa. Utoke kwa jina la Yesu.
Acha ujinga bana. Tumia dawa brother. Moja, tumia dawa.
Situmii.
Mara ya pili, tumia dawa.
Situmii. Situmii.
Nipige sasa. Tumia dawa mtu wangu.
Situmii.
Tumia dawa.
Utoke kwa jina la Yesu. Madawa, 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 madawa.
Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, subscribe sasa kwenye chaneli yetu ya Megatune TV.